Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Amradhul Qulub, maradhi ya moyo. Leo tungependa kukumbushana katika ugonjwa wa pili miongoni mwa magonjwa ya moyo ambao kwamba ni suu dhann, ni kuwa na dhana mbaya ama dhana mbovu. Na taarifi yake ni kuwa antadhunna binnasi shar duna bayina, ni kuwadhania watu shari, na shari yenyewe unayowadhania huna ushahidi wa aina yoyote. Wewe unawadhania watu shari, unamdhania huyu ni mlevi, huyu ni mzinifu, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Haya ni maradhi ambayo kwamba yamejaa mitaani, na alafu duna bayina, kwa sababu dhana inayokubalika katika Uislamu, katika sheria, ni dhana ambayo kwamba iliyojengewa na ushahidi. Ndio maana sio dhana zote zinakataliwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema inna ba'dha dhann ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hivyo dhana ambayo kwamba imejengewa juu ya ushahidi wa uhakika huwa unakubalika, lakini sio mtu tu kudhania watu kuwa ni watu wabaya, ni watu waovu, ni watu kadha wa kadha wa kadha, bila ya ushahidi wa aina yote. Na mara nyingi utakuta maradhi haya ya suu dhann, ya kudhania watu ubaya, utakuta mara nyingi mtu ikiwa ni mtu muovu, anafanya uovu, ameingia katika maasi, utakuta anaingia katika dhana. Ndio msemo wa Kiarabu unasema idha saa fi'lu mar'in saa dhunun, vitendo vya mtu vikiwa ni vibaya, basi dhana zake pia zinakuwa ni mbaya. Ikiwa mtu ni mvutaji bangi, akiona tu kidogo watu wamepita huku na kule, anajua, anasema lazima anatoa dhana, anakuwa na dhana mbaya. Akiwa ni mlevi, manake akiona hata mtu amebeba manake chupa labda imeweka mafuta au kadhaa, atasema huyu ni mlevi, kwa sababu vitendo vyake tayari ni vibaya. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao ni mbaya kabisa huu wa suu dhann, wa kuwadhania watu dhana mbaya bila ya ushahidi. Na min al-a'rad, alama na dalili za kujua kuwa mtu huyu ana maradhi haya ya suu dhann, jambo la kwanza ni manake tufassir tasarrufat an-nas bishaklin salbi, anafasiri yale matendo ya watu kwa njia ambayo kwamba manake ya ubaya, kwa njia manake ina negative way wanasema. Manake mtu amefanya kitu hampi udhuru wowote, anaona huyu mtu amefanya kwa njia mbaya. Na miongoni pia mwa kumjua mtu aliyoathirika na maradhi ya dhana mbaya, yani tatawaqa anna al-akharina yataamaruna alayhi, anafikiria, anadhania, manake ana expect kuwa watu wengine wote wako dhidi yake, wanaenda kinyume na yeye. Yeye siku zote ufikiria kuwa watu hawampendi, watu wako kinyume na yeye, na watu wanampangia mabaya, manake yataamaruna alayhi. Na jambo lingine ambalo kama katika alama za mtu ambaye kwamba ana suu dhann ni adamu thiqa bi ahadin, hamuamini mtu yeyote, kwa sababu ile dhana mbovu imejaa katika moyo wake mpaka haamini mtu yeyote yule, haamini, maanake adamu thiqa bi ahadin, haamini mtu yeyote. Kwa hivyo ukiona kuwa wewe umeathirika na dalili hizo na alama hizo, hizo symptoms, basi ujue kuwa unatakikana kufanya matibabu. Na miongoni mwa matibabu ni kuwa iltimasul a'dhar, kuwa siku zote ukiona mtu amefanya jambo fulani, mpe udhuru, mdhanie kwa dhana nzuri kuwa amefanya hivi kwa nia njema, amefanya hivi ili afanye kadha. Na jambo lingine muraqabatu nafs inda dhann, ukianza kudhania watu jifanyie pia muraqaba. Je, wewe nafsi yako jiangalie kabla manake hujaanza kudhania, na ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha, iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, na watahadharisha nyinyi na dhana kuwadhania dhania watu bila ya ushahidi, bila ya bayina. Fa inna dhanna, hakika ya dhana, akdhabu alhadith, ni uongo zaidi manake wa mazungumzo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na dhana mbaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asafishe nyoyo zetu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحسان.